Niwapongeze pia, miaka ya nyuma huko, kijana akiletwa Mtwara, Lindi kufanya kazi, anaona amepewa adhabu, na pengine ilikuwa hivyo, wale manunda nunda, wale wasiosikia, peleka Mtwara na Lindi huko. Lakini nataka niwaambie na niwatoe wasiwasi, miradi yote hii niliyoitembelea, kuanzia hospitali, maji, barabara, uwanja wa ndege, nimekuta vijana wenye ari ya kuchapa kazi. Nimekuta vijana wanafurahi kuchapa kazi. Pale hospitali vijana karibu wapige goti kunishukuru kuwapelekea vitendea kazi na kwamba sasa watafanya kazi Mtwara. Kwa hiyo vijana wenu wako vizuri katika kuchapa kazi. Niombe sana muishi nao vizuri, muishi nao vizuri ili waendelee kuwahudumia. Kwa hiyo hongereni sana kwamba sasa vijana wenyewe wanajua kwa nini wafanye kazi katika mikoa hii ya pembeni, ambayo sasa hivi sio pembeni tena, sio pembeni tena. Kijana anasikia raha kuja Mtwara. Kwa hiyo hongereni sana wana Mtwara. Kuna masuala mengine hapa mawili matatu ambayo nilitaka niyasemee. La kwanza ni suala la lililoombwa hapa la usafiri wa meli. Kulikuwa hili la korosho nimeshalizungumza, usafiri wa meli kwenye bahari na iweze kufungua biashara kwenda nchi jirani kupeleka na kuleta bidhaa. Kama alivyosema waziri, tumelichukua, tutakwenda kulifanyia kazi na tuone uwezekano wa kuwa na meli. Lakini kubwa zaidi ni kuihamasisha sekta binafsi, na sekta binafsi wanakwenda kwenye biashara wakijua kuna mzigo wa kubebwa Mtwara kwenda eneo lolote lile, sekta binafsi haitaacha kuja. Kwani waombe sana wana Mtwara, zalisheni, zalisheni, na niwapongeze kwa mwaka huu mmezalisha vizuri ufuta, nasi tumeunganisha vizuri na soko, na ufuta umekuwa na bei nzuri sana. Lakini mmezalisha vizuri mbaazi, mmezalisha vizuri mbaazi, tumeunganisha na soko na mbaazi zimekuwa na bei nzuri sana. Ni matumaini yetu pia korosho nayo haitafanya vibaya, itakwenda kwenye bei nzuri. Kwa hiyo kwenye Mtwara oye! Nimesema ni matumaini yetu, ni matumaini yetu kwa sababu bidhaa zote hizi zinakwenda na soko la ulimwengu. Kama soko la ulimwengu liko vizuri, bila shaka na bei ya mkulima inakuwa nzuri. Kwa ni matumaini yetu pia wakati wa mavuno ya korosho, soko la ulimwengu litakuwa vizuri na korosho itapata bei nzuri. Lakini niwaombe sana, niwaombe sana kuweka nini zile gredi, hadhi za korosho, madaraja ya korosho yawekwe vizuri, ili ile aibu tunayoipata kila mwaka ya uchafu ndani ya korosho isiwepo. Kwa jitahidini sana kwenye hilo. Lakini nikilizungumza la korosho, miaka miwili inayokuja hatutasafirisha korosho na magamba yake. Tutasafirisha korosho ambayo tayari imeshabanguliwa. Tuna mpango mkubwa wa kujenga kongano la viwanda ambalo litakwenda kubangua korosho na tuisafirishe korosho yetu ikiwa imebanguliwa. Kwa hiyo hayo ndiyo mipango ambayo tunayo kwa upande wa huku Mtwara. Kwa swala la meli tutakwenda hamasisha private sector, sekta binafsi, tuone jinsi watakavyoweza kufanya. Kuna ombi limetolewa la daraja la kuvuka Mozambiki na kurudi au Msumbiji na kuja Tanzania. Tumelichukua na tunakwenda kuliangalia, Mheshimiwa Mbunge. Kama unavyojua kuna changamoto za hapa na pale, tunakwenda kuzipima, kuzifanyia kazi, halafu tuone jinsi tutakavyoweza kulifanyia kazi hili. Lakini hongereni kwamba kwa kiasi fulani mpaka umefunguliwa, bidhaa zinaingia na kutoka na biashara zinakwenda kushamiri tena ndani ya Mtwara. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya demokrasia duniani. Na juzi nilisemea vizuri suala la demokrasia.
Nikasema kwamba pamoja na kwamba Tanzania tunafuata misingi yote ya demokrasia kama ilivyowekwa na watengezaji wa hiyo falsafa ya demokrasia, Tanzania tunafuata misingi yote, lakini pamoja na kufuata misingi yote, tutafanya demokrasia kuendana na mazingira ya kwetu, kuendana na mila na desturi zetu, kuendana na silka zetu na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba leo ni siku ya demokrasia na sisi Tanzania hatuko nyuma kwenye hilo. Lakini niseme kwamba demokrasia ni haki au utawala unaojali haki ya mtu, haki ya kuishi, haki ya kupata mambo muhimu ya maisha yake, kula, nyumba, kuvaa, maji, elimu, hayo yote ni haki ya mtu. Lakini pia haki ya kuingia kwenye siasa, kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila mtu Mtanzania. Hata anayezaliwa leo bado ana hiyo haki inamshika. Kwa hiyo niwaombe sana sana Wanamtwara, tusiharibu amani na utulivu. Mwakani hapo tunatarajia kuwa na chaguzi za tawala za mikoa, chaguzi za serikali za mitaa. Najua watu mmeshaanza kujipanga. Kujipanga yenu kwa mwakani na mwaka 25 kusende kuharibu amani na utulivu.